Majina yangu naitwa Engineer Simeo Pamba Machibya, ni meneja wa kikosi cha ujenzi Dodoma na ndio msimamizi mkuu wa mradi huu.
Ongeza sauti.
Ndio msimamizi wa mradi huu.
Tuambie.
Kama tulivyoeleza mwanzo kwamba mradi huu tumeanza rasmi kuchimba msingi hapa tarehe 2 mwezi wa 7, na kwa sababu ya uhitaji mkubwa wa shule kutokana na maagizo ya viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa, waziri na katibu mkuu, tumeweza kufanya kazi usiku na mchana. Tulifunga taa, kwa hiyo tukagawanya makundi, kwa hiyo tukaanza kuchimba msingi, tunafanya usiku na mchana, tukamaliza kumwaga zege, tulivyomaliza tukanyanyua matofali, na tulivyofika kwenye hiyo walling tukaingia kwenye kupaua, ambao kama mnavyoona tumeshaezeka tayari. Na hatua tulionayo sasa hivi ni ya umaliziaji ambao ni finishing. Tunapaka rangi, tunafunga milango, tunaendelea na kumalizia masuala ya kuweka vigae floor tiles pamoja na aluminium ambazo tayari tumeshaziandaa. Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutumia taasisi zake ili ziweze kutekeleza majukumu kama sisi wa Tanzania, kwa sababu maendeleo haya tunayafanya sisi wenyewe ambao tayari tumesomeshwa na pesa za Tanzania za wazalendo.
Mheshimiwa, labda kwa asilimia imefikia asilimia ngapi?
Kwa sasa kazi hii imefikia asilimia 90 kama mnavyoiona. Iliyobaki ni asilimia 10 tu ambayo ni ya kufunga, ya kumalizia. Na tarehe halisi ya mradi ikamilika kwa mujibu wa mkataba ni tarehe 25 mwezi wa 10. Lakini sisi tunatarajia kumaliza kabla ya mwezi wa hujaisha, tarehe 30 kama alivyosema mkuu wa mkoa mkabidhi jengo.
Lakini kwa taasisi za umma hakuna sababu ya kidadisi bei. Orodha tumeshaletewa, inajulikana ziko taasisi zaidi ya 10 ambazo zinafanya kazi vizuri. Lakini kikosi cha ujenzi ambao wamefanya kazi hii, wamefanya kazi nzuri. Mimi binafsi lazima niseme kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, wamefanya kazi nzuri na nimeridhika kama mkuu wa mkoa. Na kazi hii ni nzuri. Wasema mgema akisifiwa tembo anafanya nini? Sasa wasije nao wakadeka. Kikosi cha ujenzi msideke. Kwa sababu nimeshatoa maelekezo kwa mkoa mzima. Kazi zote zile ambazo ni za gharama kubwa, fedha kubwa kuanzia milioni 200, milioni 300, wapewe kikosi cha ujenzi ili kazi ziweze kufanyika vizuri na kwa wakati, lakini pia kuhakikisha hakuna senti inayokwenda pembeni. Kwa sababu nimezunguka katika mkoa mzima, nimegundua maeneo mengine unakuta kama sio wataalamu basi kuna viongozi ambao wanatafuta wale mafundi ambao ni wa kwao. Sasa hapo kuna asilimia 10 na hela nyingine ya serikali inapigwa. Hapana, kikosi cha ujenzi imefanya kazi nzuri, mimi nimeridhika. Kwa sababu siku 90 ambazo tuliwapa kazi inamalizika sasa, bado kuna balance ya mwezi mzima. Kazi ndogo ndogo hizi ambazo bado mnamalizia ndani ya wiki 2, mmalize kwa kweli kabla ya wakati. Kwa maana hiyo mtakuwa mmetumia kwenye siku 70. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri na la heshima. Na ndio sababu ninatoa maelekezo Morogoro vijijini, kazi zote zile ambazo wanafanya ni kikosi cha ujenzi. Na hii kwa wilaya, bahati nzuri halmashauri zote ziko kwako. Hakuna taasisi nyingine kufanya kazi kama sio ya umma, lakini nimetoa maelekezo ya ujenzi. Kwa hiyo kituo cha afya cha pale Mikese pamoja na Kinonko na Matombo kwa maana Kisemu, kikosi cha ujenzi ndio wafanye kazi hii, pamoja na kituo cha afya ambacho Mheshimiwa Rais alitoa ahadi na maandalizi yanaenda vizuri kule Kisaki, kikosi cha ujenzi ndio akajenge. Na kikosi cha ujenzi kule nataka nako mwende hivi hivi kwa spidi hii.
Ndio.
Miezi miwili na nusu unanikabidhi ufunguo.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ndani ya wiki 2 zijazo mnikabidhi ufunguo.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Lakini kwa heshima ambayo Mheshimiwa Waziri Jafo alikuja hapa akatoa, alisema mwisho wa mwezi wa 9. Kwa maana hiyo nalegeza maelekezo yangu ya hapa.
Ndio.
Ani nafika tarehe 18 mimi nitampa taarifa na nitamwalika aje kufungua shule hii.
Ndio.
Ili kusudi aje ajionee maelekezo aliyotoa na jinsi tulivyosimamia na ufuatiliaji, na kwamba sasa sera ya mkoa wa Morogoro kikosi cha ujenzi mtafanya kazi hizi.